Bwana, lini tutakuona ukiwa na bleach Jumamosi sio mbali.
Usiku huu unaenda kuziweka. Usiku huu au kufika asubuhi naziweka. Nimekauka sauti kwa ajili ya kufunga tano. Kwa kifupi, huyu striker ambao nimemsajili, tumempigia sana dua kwa Mungu afungue, kwa alikuwa hajawahi kufunga. Leo ndio kafunguka sasa. Yaani wana Yanga, huyu striker kafunguka sasa hivi kila timu atakuwa anafunga. Jumamosi anaweka, na wekeni uhakika Jumamosi anaweka. Yule Mwarabu anafungwa Jumamosi. Hii striker imeshiba, refu kumbe, toru, ina nguvu, inakimbia. Piga la kichwa, kitu kikaingia. Sasa hapo huja kuja kufananisha na nani sasa? Tuna kikosi Yanga, tuna viongozi wenye akili. Tuna akili, tuko vizuri. Wewe unaona Yanga sasa hivi, ndio maana sasa hivi viburudisho vya Yanga kuna Kilimanjaro, alafu na jezi ya Yanga ukivaa unapendeza. Yaani mimi ninachokishukuru sana kikosi kilivyopangwa. Chapa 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 goli. Sasa nataka niwaambieni nyinyi Waarabu. Hapa mkija hapa mtatuambia barabara mbili, Nyerere Road na Mandela Road ni ipi kubwa? Waarabu watatuambia kwa nini mwanamke anaota ndefu. Huku alinipiga tatu nilikuwa sijajipanga na Okula. Okula umemwona? Anapiga pasi kwenye ule mstari nafikiri goli inazidi kumba. Unaona tuna namba 6. Hapo Aucho hajaingia. Tumempiga mtu goli ngapi? Sasa maskari na nini? Sasa mechi ya Jumamosi wana Yanga na waombeni jitokezeni huku mna mapreach. Njooni hapa kwa Mkapa pale. Huyu mtu anapigwa goli moja tu, asio track mengi. Yaani hiyo na uhakika li save. Goli ni moja. Alafu Simba akienda kule anaenda kusuruhu. Simba kule mechi anaenda kupoteza. Yaani anasuruhu kule.
Moto wa Aziz Ki umeuona?
Aziz Ki ni jitu kwanza lina bonge la dude, lina bonge la paja, lina bonge la mguu. Limekuja kwa injinia linakula mbuzi linashiba. Sasa huyu Aziz Ki nilikuwa naomba kwamba apunguze spidi za kupiga mashuti, kwa kuwa wanadamu wanataka kuishi, wanataka kula, watakuja kufa makipa. Kwa kifupi Aziz Ki yuko sawa, yuko vizuri na atafunga. Ila sasa nachokisema mimi, hii striker hii ndio imefunguliwa sasa. Tumeifungua kwa dua za Mwenyezi Mungu, tumeomba dua karibia miezi mitatu, dua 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 za Kiislamu, sasa ndio imefunguka. Sasa ndio mtamuona sasa Mayele aliondoka sasa. Hii ni mara tano yake. Hii ni mara tano yake, ndugu mwandishi wa habari. Tuna furaha jameni. Tuna wachezaji wadogo wadogo, vitoto vidogo kina Aziz Ki bwana vina miaka 15, Aucho ana miaka 19, huyu hapa striker yangu ana miaka 16. Hamna mtu mwenye miaka 20. Ndio maana nakwambia Benchika kama Benchika. Kwa nini kukufundisha tu makipa? Ndio maana nasema makipa wa Simba wote watatu ni sawa sana mkono mmoja wa Diarra tu. Huyu mkono mmoja tu ndio makipa wote wa Simba. Sasa mimi kwa nini silingi? Kwa nini mimi silingi? Simba naenda kusuru kule. Niweke hadi. Niweke hadi. Wallahi wa billahi, ndugu mwandishi wa habari nakwambia ukweli.